Ndani ya hili kanisa usidili na maisha ya wengine, dili maisha yako na Yesu ili akutengeneze. Ndicho kitu ambacho Mungu anakihangaikia kwa wana wa Israeli. Wana wa Israeli wako safarini, wao wakijua wako safarini, kumbe baba yetu wa mbinguni anawapika wawe na qualification ya kuingia mbinguni. Wakati wana wa Israeli kama wakiwa wao kwa wao wakiangaliana, wangeulizwa nani hapa mtakatifu? Na uhakika wana wa Israeli wote wangesema Musa ni mtakatifu. Lakini Mungu anapoangalia anamwona Musa afai. Na ndio maana Yesu mara fulani anaulizwa hivi, ufalme wa mbinguni utakuja lini? Anaambia uko ndani yenu. Usiusubiri utakuja lini, kwa sababu tayari unao. Watu wa Mungu, sijui kama naeleweka. Musa hafai, wana wa Israeli hawafai. Lakini habari njema ni hii, pamoja na kutokufaa kwao bado Yesu anawapenda. Lakini swali la pili ni hili, je, sisi mwenzio akiwa hafai bado unampenda? Kuwa mkweli. Wakina mama mliokuwepo hapa, ukisikia Anita amepewa mimba, si utaanza kumwambia mwanao usicheze na Anita. Yule Anita si unamfahamu? Yule binti ana tabia mbaya. Usije ukanitia aibu kama yeye. Huo lele lele. Na tuko ndani ya nini? Unajua kuna wakati huwa nahisi sina uhakika, nahisi sijui Mungu anashangaaga na yeye. Yaani kuna wakati anakuta wewe unaongea vitu ambavyo Mungu anasema, ya, wewe umesema hayo maneno kutoka mdomoni kwako. Lakini wauzie hili wazo. Wakristo wenzangu wa Dodoma Kati, tupendane.